Chazi alipokutana na Iriham mara ya kwanza, moyo ukadunda kama ngoma za mapokeo. Tabasamu lako lilivunja ukuta wa roho.
Hekima. Tula. Tula. Ah, unajikuta bahari ya mbio. Mimi naishi na wewe. Wengine bana. Ah, si nimevurugwa na nini huko? Tulia hapo. Tulia. Ukiwa kaenda. Mimi sielewi, si kapita huku, si karudi huku. Wewe usichukulie baridi. Usichukulie baridi. Alafu usitakize. Uko mtaani kwangu alafu unatakize. Wewe kaenda wapi? Kapita huku. Ah, tutataniana.
Mimi sielewi.
Ah, alafu dogo nimekukumbuka. Mzigo wangu kwa Mzigo wangu uko wapi?
Mzigo gani? Mzigo gani?
Ah, ulifanya hapa leta tambo. Leta tambo.
Ah, tembea.
Tembea.
Asante sana. Safi kwema. Shoga yangu sio nini? Nina dukuduku, nina umbea, nimekuja kukuletea.
Hayo umeshakuta.
Shoga yangu Ilham kaniambia kapata bwana. Nimemuuliza bwana yupi? Chazi. Nikamwambia Chazi atakafanya nini anioe? Nikamwambia he, hongera. Kiliniuma kilinifukuta. Natoka hapo kwenda kumwambia mdogo wangu. Anijibu mimi siwezi kukubaliana na hilo swala. Nikamwambia usinichefue na wewe. Ngoja niende kwa shoga yangu huko Zuhura ataniambia. Sio nishauri.
Kweli kitu mtihani. Atakusaidia wewe. Au rafiki yangu kama mimi sura hapa ni sawa. Shusha pressure.
Acha we.
Alo kama kwa babu tutaenda. Chazi huyu namjua mimi.
Huyo huyo sasa wa kijiji shoga yangu.
Pesa. Acha wewe.
Ndio anakaa ananisumbua kichwa.
Shusha pressure. Sura ni kwa mambo hayo.
Siku hizi haolewi.
Leo mambo ya mjini. Unaachaje sasa?
Nilikuwa najiuliza tungefeli vipi? Hamna ndo tutaenda.
Unaachaje kwenda shoga yangu?
Eti utanipeleka.
Mapenzi ni moto usione.
Mapenzi ni haiwezekani.
Halo.
Halo, niambie shoga yangu.
Mkate bila ndani ya chai. Unaachaje kuoa?
We acha ndugu yangu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai shoga yangu. Ndio kilichonileta jua kali hili.
Wewe shusha pressure, nenda kalale kwenye chakula chako ni jioni na wewe naye.
Eti
Chazi huyo.
nataka nimweke hapa shoga yangu. Haya shoga yangu, mimi naenda.
Hata usiwaze. Haya twende.
Maana ndio kilichonileta.
Twafika ndani.
Mbona umesimama? Si vijana tunahangaika kuwa na simu nzuri, kina mama na simu nzuri. Leta simu. Leta simu.
Wewe chiki. Wewe. Njoo.
Nisogee.
Njoo.
Kwani leo umekuwa mgeni kwangu?
Ah, wewe hutaki, si ndio?
Njoo.
Wewe unataka hizi kitani kwangu, si ndio?
Nakuita alafu unatakiza unachukulia baridi.
Hamna.
Unaniweza?
Ni kweli mchawi, msamehe.
Ah, unachukulia baridi.
Kweli mchawi.
Yaani sheria alafu 26 yani hizo. Uliza kitaa chote kipaki kile chakavu unajua.
Hamna, nisamehe.
Unanimudu?
Nisamehe.
Oya, mimi mwenyewe ila nini sikeli.
Ni kweli mchawi.
Ah.
Ni kweli mchawi, kweli muuni.
Unajua nimejua umetoka kitani.
Hamna, siwezi.
Unajua nimejua
Siwezi, hamna, nisamehe.
wewe.
Nisamehe.
Yaani usichukulie poa hata hivi. Yaani usichukulie hivi, yaani usichukulie
Hamna. Hamna,
Rihama aliamini urafiki wa dhati. Feruna akawa karibu kama ndugu wa kweli, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri. Maneno ya sumu akipanda pole pole, kimya kimya.
Rafiki yangu ana matatizo.
Ana matatizo gani?
Kuna mkaka mmoja hivi ambaye ni bwana yake na rafiki yake.
Ndio.
Ambaye na yeye ametokea kumpenda. Sasa inavyoonekana huyu kazidiwa keti na mwenzie. Ikabidi nikamwambia hivi nitampeleka kwa babu yangu. Natakiwa nitengeneze kama nitengenezaga kule mara kwanza.
Usiwe na wasiwasi, hapa ndio umefika. Kama unavyonijua mimi ni mganga sugu, sishindwi. Sawa? Kwa usiwe na wasiwasi. Binti, uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari? Naomba uniletee nyayo ya kijana yule.
Nyayo yake alipokanyaga.
Nyayo ya pale alipokanyaga yeye. Niletee.
Sawa.
Matatizo yako yote yatakwisha.
Sawa.
Umenielewa? Kuna la ziada lingine ambalo unaweza ukaongea labda? Hamna? Sawa. Karibuni sana. Mnaweza kwenda. Sawa.
Niambie shemeji.
Poa, mambo?
Safi. Za nyumbani?
Safi, za kwako siku hizi?
Nzuri tu, tusikie nini?
Kimya shemeji, afadhali nimekuona.